Habari, karibu tena katika channel ya BAMUJOSI TV. Kabla tujaendelea, kama wewe ni mgeni na unaombwa kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata masomo mbalimbali yatakayokusaidia kuendesha shughuli zako za ufugaji wa kuku kwa njia ya kisasa, lakini pia kilimo biashara pamoja na ujuzi mbalimbali wa kupata masoko katika mazao ya kilimo na mifugo. Dawa unayoiona ni mojawapo ya dawa ambazo tumeiandaa na tunatengeneza dawa ambazo zinakuwa zinatoa kinga kwa kuku na kutibu magonjwa mengi ya bakteria na kuzuia maambukizi. Dawa unayoiona tumeitengeneza kwa mchanganyiko ya takriban dawa 5 kama unavyoona. Lakini katika somo la leo hatutazungumzia dawa hii unayoiona, na badala yake tutazungumzia somo jingine la kutumia ndulele katika kutibu mafua makali. Katika msimu huu uliopo na unaoendelea, mafua yamekuwa ni tatizo ambalo linasumbua wafugaji wengi. Na si tu katika msimu huu, misimu yote ugonjwa ambao unasumbua ni mafua makali pamoja na magonjwa mengine ya mfumo wa hewa. Lakini katika somo la leo tutakupitisha kwa ufupi jinsi ya kuandaa dawa ya asili ambayo inapambana kwa kiwango kikubwa katika kutibu ugonjwa wa mafua makali pamoja na magonjwa mengine ya mfumo wa hewa. Mbinu ya kutumia ndulele ina utofauti kidogo na masomo mengine ambayo nimeyafundisha, na ufanisi wake ni mkubwa endapo utazingatia matumizi sahihi ya dozi, jinsi ya kuandaa dozi pamoja na matumizi yake kwa kila viambata. Hautatumia ndulele peke yake, kuna vifaa ama michanganyiko mingine ambayo utaongeza katika dawa hii. Ugonjwa wa mafua makali ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanatia hasara kwa wafugaji wengi, kwa sababu ugonjwa huu unashambulia mfumo wa hewa na kusababisha kuku kushindwa kupumua vizuri, na hivyo wanaweza wakafa kwa kukosa hewa. Lakini pia ugonjwa huu unasababisha macho kuvimba, na hivyo kuku anaweza akafa kwa kuwa hawezi kuona chakula na hawezi kuwa na nguvu. Dalili ni kama nilivyosema, kuvimba uso, chini na nyuma ya macho. Lakini pia kuku anakuwa anapumua kwa shida na kukoroma, kutoka kamasi puani pamoja na mdomoni kuwa na hali ya utelezi au udenda. Macho huvimba, kushindwa kula, kupiga chafya pamoja na kuzoofika. Dalili hizo ukiziona, jua kabisa kwamba kuku wako anashambuliwa na ugonjwa wa mafua makali. Na mafua makali kwa Kiingereza inaitwa infectious coryza, na inasababishwa na bakteria anayeitwa Avibacterium paragallinarum. Bakteria huyu ndiye anayesababisha ugonjwa wa mafua makali na anapendelea kuishi katika mazingira au maeneo yenye uchafu, lakini pia maeneo yenye vumbi lililorundikana pamoja na uchafu. Lakini pia ni rahisi sana ugonjwa huu kusambaa kwa haraka kwa kuku kwa sababu unaenezwa kwa njia ya hewa, na hivyo unapaswa kuchukua tahadhari kukabiliana na ugonjwa huu wa mafua makali kwa kutengeneza banda lako liwe pana na lenye madirisha mapana ya kupitisha hewa ili kuruhusu aeration au mzunguko wa hewa ndani ya banda lako na kuepusha kuambukizwa au kusambaa kwa ugonjwa huu wa mafua makali. Na katika somo hili sasa nikukaribishe ufuatilie hatua kwa hatua jinsi utakavyoandaa dawa hii yenye ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa ya mfumo wa hewa ikiwemo ugonjwa huu wa mafua makali. Na kabla ya hapo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, nikukumbushe tu ya kwamba Ukitumia dawa hizi za asili zinakuwa na ufanisi mkubwa sana na unaweza ukaokoa kuku wako, na hasa vifaranga ambao huambukizwa ugonjwa wa mafua katika hatua za awali ndani ya juma la kwanza. Ukifuata mbinu hizi utaweza kuwaokoa, na usipendelee sana kutumia dawa za madukani kwa sababu huwa zinatengeneza usugu kwa bakteria hao, na ukiendelea kutumia dawa hizi kwa vifaranga wakiwa wadogo, wakishakuwa wakubwa bakteria wameshakuwa sugu na hawezi tena kutibiwa na magonjwa na madawa hayo. Kwa hiyo unapotumia mbinu za dawa za asili zinakuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu moja, zinaongeza kinga; mbili, zinasaidia kupambana na bakteria hao na kumfanya kuku awe na afya na kupona kabisa. Lakini sio kwamba usiwe na dawa hizo za kutibu mafua. Unaweza ukawa nazo kama tahadhari, lakini usitumie mara kwa mara. Na ukiona kwamba maambukizi yamekuwa ni chap, unaweza ukatumia mbinu ambayo tulitoa katika channel hii, jinsi ya kuchanganya dawa za asili pamoja na dawa za madukani katika kuleta ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa ya kuku. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tahadhari pamoja na mbinu niliyokupatia katika kuleta ufanisi dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa mafua kwa kuku. Katika kuandaa dawa hii ya ndulele, unatakiwa kutafuta ndulele au ndura, wengine wanaita ndura. Unatakiwa kuandaa pilipili kichaa pamoja na chumvi. Ndulele unatakiwa kutafuta yale matunda yake. Matunda ya ndulele yanafahamika, unachuma matunda yake. Kisha pilipili kichaa na yenyewe inaeleweka. Chumvi, andaa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni ile chumvi ambayo haijasagwa. Kwa hiyo unatakiwa uiandae na uisage mwenyewe, au uiandae mwenyewe. Katika hatua jinsi ya kutengeneza, unatakiwa kuchukua matunda 10 ya ndulele au ndura au turatura. Hayo matunda 10 uyakatekate katikati ili kupata vile vya ndani, uyakatekate vizuri. Lakini pia chukua pilipili kichaa kama kiganja kimoja kilichojaa na uzitwange kwa pamoja hizo pilipili kichaa na ndura, uchanganye kwenye maji lita 5. Lakini chumvi unatakiwa uchukue vijiko 2 vya chumvi ya mawe ulioitwanga twanga na kisha uweke humo kwenye maji lita 5. Na kisha baada ya kuchanganya mchanganyiko huo, koroga vichanganyike vizuri na kisha uwape kuku wako waweze kunywa kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5. Utaona dalili zimeanza kupungua na kuku watakuwa wamepona kabisa kutokana na tatizo la mafua makali. Wape sasa waweze kunywa, na wale ambao hawawezi kunywa unaweza ukawanywesha kwa kutumia syringe kutwa mara mbili, yani unamnywesha asubuhi, lakini pia unamnywesha na jioni kwa wale ambao wamezidiwa na hawawezi kunywa wenyewe. Na baada ya hapo, hakikisha pia unachukua tahadhari kwa wale ambao wamevimba macho. Safisha macho yao vizuri kwa kutumia maji ya vuguvugu ambamo ndani yake umeweka chumvi. Usafishe hayo uchafu wote utoe. Mara baada ya kutoa huo uchafu, tafuta unga wa binzari manjano, uchuje vizuri kutoa zile particles kubwa kubwa, uziondoe zote. Kisha chukua ule unga laini wa binzari manjano, mara baada ya kusafisha hilo jicho, utie huo unga kwenye jicho ambalo lilikuwa limevimba. Fanya zoezi hilo mpaka utakapoona kwamba macho yamekaa sawa. Lakini pia kama kuku hawezi kula chakula mwenyewe, unaweza ukamtengenezea chakula laini ambacho hakitamniga. Unaweza ukakoroga viunga, ukavikoroga, ukawa unamnywesha na maji kidogo, kwa sababu asipokula anaishiwa nguvu na anazidiwa zaidi, na matokeo yake anaweza akafa. Kwa hiyo unapoona dalili za mafua makali mapema, chukua tahadhari mapema, tenga kuku ambao ni wagonjwa, waweke sehemu yao na wahudumie kivyao, usiwachanganye na wenzao, kwa sababu kuwaacha na wenzao ni kuhatarisha mifugo yako, kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa kasi, na badala ya kutumia nguvu kidogo kuwatibu hawa ambao ni wagonjwa ambao sasa ni wachache, utatakiwa kutibu kuku wote. Kwa hiyo wataalamu wanasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo chukua tahadhari ya kuwatenga mapema kuku ambao ni wagonjwa na kisha wahudumie kivyao. Lakini pia hakikisha banda lako ni safi na kavu muda wote na liwe bora.